Wa ununuzi wa ndege kupitia mkopo wa serikali na tumewezesha na mradi ulioko chini ya Wizara ya Elimu.
Aha. Na hichi kitengo cha marine ambacho mnaanzisha mmefikia hatua gani mpaka leo?
Hii kitengo cha marini tumeshapata eneo, tumesha tayarisha master plan na kwa kuanzia kozi zimeanza kwenye main campus pale chuo cha Dar es Salaam. Mwaka huu tumeanza diploma, mwaka jana tumeanza diploma ya shipbuilding and repair. Tunafahamu changamoto ya hawa wataalamu hata ujenzi wa meli kule Ziwa Victoria, ilibidi wa Korea watafute watu kutoka nje, na tumeshaanza, tuna wanafunzi 15 na mwaka huu tunaanza hii bachelor degree katika naval. Hawa ni wasanifu wa boti pamoja na meli. Sasa tukishakamilisha hii kituo cha Lindi, hizi kozi zote zitaenda Lindi.
Mmeshaanza kujenga?
Bado hatujaanza kujenga.
Uko chini ya Wizara ya Elimu?
Ndio, hatuko chini ya Wizara ya Uchukuzi, lakini tuko chini ya uchukuzi, lakini Wizara ya Elimu
Maanake wakati ule aliposema kwamba haya yote yako chini ya Wizara ya Elimu, yeye wafadhili, basi mwafadhili hao waanzishe hii maritime college, maanake tuna shida kidogo.
tuko wanafadhili.
Sasa hivi tumeongeza meli nyingi na vivuko kwenye ziwa Nyasa, Victoria, Tanganyika, na bado tunajenga nyingine pia ukanda wa bahari. Kwa hiyo tunahitaji kupata wataalamu kwa ajili ya kufanya marekebisho, matengenezo, lakini kujenga.
Ni kweli mheshimiwa.
Uwezo huo lazima tuwe nao ndani badala ya kuwa tunatumia fedha nyingi mpaka sasa. Leo tumeshatangaza zabuni za kujenga hizi boti vivuko zaidi ya 4 na tumeshindwa kupata angalau watu wa ndani kujenga.
Ni kweli waziri.
Chuo, wajibu wenu kuhakikisha kwamba hii teknolojia lazima ibaki.
Ni kweli waziri.
Leo tunamtegemea Songoro na wale wachache ambao anakuwa nao kwenye industry yake, lakini tunahitaji kupata kundi jingine, kampuni nyingine, angalau kuanza na hivi boti vidogo dogo luxury ambazo si vikubwa sana.
Ni kweli.
Tunayo pwani kubwa, tuna maeneo ya fukwe, hata boti vidogo dogo tunategemea tuagize kutoka nje. Wazo lenu nyie Chuo cha Usafirishaji nzuri, na mkakati wenu wa kuanzisha hiyo faculty nzuri zaidi, kwa sababu itakuja kufuta na kuondoa haya mengine yote ambayo yanafanya tujiajiri fedha.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Mimi nawatia moyo, muendelee.
Asante sana.
Hawa sponsors wenu wakiwemo Wizara ya Elimu, mkae nao karibu ili waongeze bajeti,
Tunamshukuru mama, tunakaa naye karibu sana.
ongeze bajeti ikiwemo pia na kuanzisha ujenzi huko mliposema, mmesema wapi?
Asante sana. Lindi.
Nakushukuru sana, hongera sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nitapata muda siku moja niwatembelee, nije nione mambo mengi yaliyoko hapo.
Asante sana.
Nawatakia kazi njema.
Asante.
Na nimeona jinsi ya kushusha tena ndege mlilolijenga wenyewe. Umemaliza mwaka wangapi?
Mimi ni mhitimu wa Bachelor degree ya Aircraft Maintenance Engineering na sasa
Ndio.
Nimeajiriwa katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kama mwalimu, na hii ndio.
Umebaki pale. Umebaki pale.
Na hii ni sehemu ya project yangu ambayo nilifanya wakati nahitimu masomo ya uhandisi matengenezo ya ndege.
Umelishusha, unaweza kulipandisha tena?
Ndio.
Hebu pandisha tuone, maana inaweza kuwa na uwezo wa kushusha kwa ajili ya mgeni rasmi, alafu lisipande tena. Oh. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Hongera sana. Mtu wa namna hii. Kumbe tunao, tunaweza. Sio Tanzania tunaweza. Tupige makofi jamani. Hongera sana. Hongera sana. Haya, vizuri. Sasa umeanzisha karakana wapi au pale pale ndani ya chuo?
Kwa sasa natumia ujuzi wangu wote kuhakikisha wanafunzi ambao nawafundisha nao wanakuwa na ujuzi zaidi, na tunamshukuru serikali kupitia COSTECH, na sasa tunafanya maendeleo ya huu mguu kuhakikisha tunapata mifumo ya brake kama zile za ndege za kawaida, ambapo tutaongeza ufanisi zaidi katika ufundishaji kwa topic nzima ya mifumo ya miguu ya ndege.
Umedili na eneo hilo la miguu ya ndege.
Ndio.
Sawa. Haya, tutakapokuja tutakutembelea pia.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana Mheshimiwa.
Asante sana.
Maonyesho haya ni jukwaa zuri kwa washiriki na wananchi wote kuona mchango mkubwa unaotolewa na vyuo vyetu vya elimu ya ufundi na waajiri hapa nchini. Nilipotembelea Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, nimekuta mambo mengi sana. Nimeonyeshwa kozi nyingi zinazofundishwa, lakini pia nimeonyeshwa baadhi ya kozi ambazo zimeleta kuonesha kazi zao hapa. Nimemkuta kijana wa Kitanzania anayesoma pale kwenye chuo kile, anabuni kutengeneza mguu wa ndege, na anaonyesha mguu wa ndege ukijishusha ili itue na kuinua kuuficha kama inavyofanya ndege ikiwa angani. Haya yanafanywa na mtoto wa Kitanzania kutoka kwenye chuo chetu. Tumpigie makofi yule kijana. Nani alijua kama kuna Mtanzania anaweza kutengeneza mguu wa ndege ukaweza kujitoa na kujirudisha ndani? Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Anasema sasa anatafuta, anaitengeneza breki ya gurudumu la ndege. Hivyo tunajua breki yake inafungwaje? Mbona ndege inakwenda kasi sana, breki ile ikoje? Sasa anatuambia eti breki yake ya ndege tairi inazunguka kwa kwenda kwa nyuma nyuma, wakati inakwenda kwa mbele mbele. Sasa haya maajabu yako kwa Watanzania ambao leo hii tutakuja hapa kuona na kupata maelezo.